The work of Christian Europe biting for brain of people.
Bwana niambie. Vita vipi? Shwari.
Niambie mnyumoja. Ila mwanangu Gudi una hasira. Mambo hayo.
Kaka una hasira. Tucheki kitabu. Pure mathematics.
Mwanangu Jembe una hasira.
Kaka sasa hivi kweli una hasira.
Habari mpya.
Dereva wetu Bwana Kijogoo. Bwana Kijogoo dereva wetu unajua? Ashakula vitu vyake. Sasa leo Yule Bwana Kijogoo sio alikuwa karibu ile dereva wa gari la shule.
Mimi nahisi alikuwa amelewa.
Kwa sababu gani? Sikiliza. Yaani tulivyokuwa tunakwenda, gari alikuwa analipeleka. Leo si njia tambalale. Umeona? Yaani njia papalata. Yaani haina foleni.
Basi mjinga kalitungua kalipa zote.
Sasa Maka gari lienda linda ikabinuka mara sita, alafu ikapiga msamba.
Imepiga msamba
kabisa. Israeli akawa na Twitter. Naona roho yangu inatoka na irudisha. Yaani Israeli anaambiaje? Saini kufa. Nikamwambia safi. Mimi mbishi wewe.
Black and white.
Saini nikamwambia nipe kwanza advance. Oya mkuda. Basi.
Anaweza kunitajia aina za mofimu? Yes, good luck.
Mofimu zipo za aina mbili, kuna mofimu huru na mofimu tegemezi.
Je, unaweza kulieleza darasa mofimu huru ni nini na mofimu tegemezi ni nini?
Mofimu huru ni mofimu inaweza ikasimama yenyewe na zikaleta maana kueleweka, lakini mofimu tegemezi mofimu ambayo haiwezi ikasimama yenyewe na ikaleta maana.
Safi sana. Safi sana, good luck. Na katika zile A safi za taifa nategemea A yako.
Asante.
Na labda kiambishi, nani anaweza kanieleza nini maana ya kiambishi? Ya mkono.
Kwanza kabisa nashukuru mwalimu kwa kunipa swali zuri siku ya leo darasani kuliko maswali yote. Yaani ninapozungumzia kiambishi, yani kiambishi nazungumzia kile kitu ambacho kinakunong'onezesha. Kwa lugha sahihi tunasema kinong'onezesha, ila kitaifa tunasema kiambishi. Yaani kidogo.
Safi sana mkono, nategemea hiyo yako.
Sawa.
Yes, Boniface, labda unaweza kutueleza nini maana ya kiambishi?
Kiambishi ni neno au vijineno ambavyo vinawekwa katika mzizi ili kuleta maana ya neno husika. Inaweza kuwa mwanzo au mwisho wa mzizi.
Sawa sawa.
Hello, Daddy. Yeah, shikamoo. Yeah, Daddy, nilikuwa naulizia pesa, mbona sijaona kwenye akaunti yangu? Ah, asante. Ah, okay.
Oya askari, niwapeni kitu? Niwape surprise? Mnamkumbuka hayati Michael Jackson? Sasa uchezaji wake amenitumia kwa kutumia Bluetooth. Niwaoneshe ya. Yaani nataka niwape surprise ambayo hamjawahi kuiona toka tunaanza class. Kwanza mngeniuliza una ndoto gani mwenzetu? Huu uvaaji wangu nina ndoto ya kuwa meneja wa baa. Sasa nataka niwapeni vitu kidogo.
Ambapo ulisi kutoka kwa Michael Jackson. Nataka niwape surprise, sawa? Serikali anavaa hizi dude. Sasa amenitumia kwa Bluetooth. Yeah, mama ni good luck. Nipe vitu basi kidogo.
Vitu gani?
Ah, mambo yetu dochi dochi do. Nipe.
Ah, ilale baba we cheza ilale baba we cheza ilale baba we cheza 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 ilale mama we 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 cheza
Sorry, wewe ni mwalimu? Maana ulipoingia nilijua mtu wa Angels. Naogopa jamani. Yes. Again.
Kuanzia leo mimi nitakuwa mwalimu wenu wa marudio katika somo la Kiswahili. Kuna mtu mwenye swali?
Teacher, sasa si unge tuandikie namba yako ya simu kwa sababu ya emergency call. Yani two people, students and teachers. Me too and you. Si ndio jamani eh? Kuna emergency za students.
Nitawaandikia baadaye. Mwalimu wenu kaniambia mmeshamaliza tofauti zote na mambo yote muhimu. Kwa hiyo mtu asije akasingizia kwamba hamjafundishwa. Na vitu ambavyo sivipendi, watu kuongeaongea ovyo darasani bila mpangilio na watu kutokatoka nje nikiwa darasani. Naomba mtu atakayekuwa nje wakati mimi niko darasani asiingie. Nafikiri mmenielewa.
Mwalimu, karibu sana, yani sana na sana na sana. Jisikie upo nyumbani. Oh sorry. Jisikie upo shuleni. Mimi naitwa Mkono wa Mkonole aka The Big Craze from Milembe. Again.
Okay. Tutakuwa tunafanya marudio kwa kuangalia maswali yaliyoulizwa katika mitihani ya taifa iliyopita. Najua hakuna jipya ambalo mtakuwa mjafundishwa eh? Okay. Nitahitaji ushirikiano wenu wanafunzi eh? Nafikiri mmenielewa. Lucy.
Yes, teacher.
Lilian.
Yes, madam.
Bonnie. Hamjafanya vibaya sana, ila nitakawaita hapa atoke mbele. Mkono.
Yes, teachers.
Victor. Na Goodluck Kikomba. Mwingine ambaye hajaelewa niko hapa, anione. Mkono.
Teacher.
Mkono.
Yes.
Victor. Good luck. Victor. Good luck.
Mwalimu, ina maana na X ya 4? Hii ni kweli. Mama, yani hii ni dangerous report teacher.
Mkono, hebu niambie una tatizo gani mpaka unapata marks kama hizi?
Ndio maana nikwambiaje mwalimu Yese, yani Naomba uiclose hii ripoti. Yaani ukiopen wakijua wanafunzi wenzangu nachekwa. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kujitambua. Sijui niko vipi, lakini nimekumbuka kweli mwalimu, mimi nilikuwa naumwa, nililazwa. Nilipewa drip hizi. Umeona? Sasa siku ile unakuja kunifundisha pale, nina siku ya tatu mimi ndio darasani. Ila na kwa hivi sasa hivi nimeanza tuition mtaani. Yaani sasa hivi nikija nitawakimbiza, nitawakimbiza, nitawakimbiza. Na kwa hiyo yani sasa hivi, yani kama sijafika kwenye hey, lakini kwenye Q hivi J ya 50 ya laki itakuwa nimefika.
Lakini kujitetea kwako bado hakujitoshelezi. Ina maana wewe unasoma tu kipindi cha mitihani na testi.
Kweli mwalimu. Sasa nimekwambia hii closed.
Okay.
Ah, good. Victor, safi, nimefaulu.
Good night. Kwa nini unapata marks ndogo kama hizi hata kumuonyesha mtu ni aibu?
Ni kweli mwalimu, lakini Kiswahili kinanisumbua na nahitaji ukaribu wako ili nijue Kiswahili vizuri.
Kweli nina vitu vingi ambavyo naweza nikakusaidia. Nahitaji mwanafunzi mwenye moyo kama wewe. Chochote utakachokuwa unakihitaji kutoka kwangu, nione ofisini nitakusaidia.
Sawa, nitashukuru.
Sawa? Okay. Na wewe Victor?
Mimi ni kutokusoma tu mwalimu, sijasoma kabisa. Ndio hicho kilichonisababisha kufeli.
Bora umejisemea ukweli. Jamani wanafunzi, mmesikia mwenzenu anasema hakusoma ndio maana kafeli. Ina maana akisoma atafaulu. Basi mpeni moyo mwenzenu, msaidieni. Ana moyo, soma. Na kama kuna tatizo lingine nione.
Asante sana.
Okay. Jamani, nitakuja kufanya masahisho. Kuna vitu vingi ambavyo naweza nikakusaidia. Nahitaji mwanafunzi mwenye moyo kama wewe. Mercy, Mercy. Mimi naona leo kwa leo tuishie hapa. Ila usisite kuja mara kwa mara nikuelekeze mpaka uelewe, yani kusiwe na kinachokushinda.
Ni kweli, lakini ningependelea kuomba kitu kimoja. Nimechoshwa na kusomea hapo ofisini.
Kwa nini?
Kwa sababu ya movement, watu wanaingia, wanatoka, walimu, wanafunzi, nakuwa nashindwa kukupata vizuri. Mind yangu nakuwa haipo hapa kabisa.
Kwa hiyo tufanyaje sasa?
Ungenifundisha nyumbani.
Hapana, nyumbani kwangu sipendi kukaribisha wanafunzi.
Kwa nini? Au mume wako mkorofi?
No, niko single.
Ila
Ila tusipendi tu usumbufu.
oh, okay. Nimeongea na baba, amesema amekubali unifundishe nyumbani na ameahidi kukupa mshahara wa 400,000 kwa mwezi. Uko tayari kwa nifundishe nyumbani kwa hicho alichosema?
Lakini
Yeah, ndogo.
hapana.
So uko tayari? Teacher Mercy, kama unavyoona hapa ndio nyumbani kwangu. Karibu sana.
Lakini mbona kuko kimya hivyo? Hamna mtu mwingine?
Yeah, naishi peke yangu. Nilikuwa na kakaangu yuko nje, kwa hiyo niko peke yangu. Karibu.
Na wazazi wako?
Babangu hapendi vurugu. Yuko Mbezi anaishi peke yake.
Na ukiangalia tu mtu wa vurugu.
Mimi? Kwa nini?
Ndio ulivyo.
Ah, kweli eh? Lakini simzidi kakaangu. Ai, kakaangu ana vurugu. Sasa akinywa pombe. Ai. Yakae mtu.
Na mama yako?
Mama yuko nje leo ni mzungu.
Okay, pole sana kubaki peke yako.
Asante, nishazoea. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Kuna aina nyingi za vielezi. Ila hapa kwa leo nitakuzungumzia vielezi vitatu. Kielezi cha mahali, kielezi cha wakati na kielezi cha nafsi. Labda tu nianze kukuelezea kielezi cha mahali. Kielezi cha mahali nini? Mbona nitizame hivi?
Umesema Tabata, umesema nini? Tabata Kinyerezi?
Sijasema kinyelezi, nimesema kielezi.
Oh.
Kielezi, yani hapa nazungumzia vielezi.
Oh.
Yaani hichi kielezi cha mahali kinaelezea sehemu. Mfano, Good Luck yuko shuleni. Ile shuleni ni kielezi cha mahali. Ile shuleni ni mahali ambapo unazungumzia Good Luck yupo shuleni. Good Luck, leo tunasoma kweli au unanitizama tu? Good Luck.
Unasema?
Okay, basi tukae tuangaliane.
Mwalimu Mese, acha yote tuliyoongea, lakini lazima nikupongeze kwa utendaji wako mzuri wa kazi. Sasa kwa nini nikupongeze hivi hivi? Nimeona japo ni kuajiri kwa permanent moja kwa moja, eh? Nikupe japo kacheo cha academic master, eh? Utauweza kweli?
Yeah, nitaweza sasa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Mese, jua wewe ni mrembo sana, eh? Na sifa zote apewe mama yako aliyekuzaa kama bado yuko hai. Kwa kweli binti mrembo kama wewe haifai upate shida ndani ya dunia hii au mbele ya macho yetu watu kama sisi. Mimi nahitaji uwe karibu na mimi.
Alikwambia mimi nina shida na?
Sina maana kwamba una shida kama hivyo unavyofikiria, la hasha. Eh? Lakini jua kuna watu wana pesa zao na wana shida, yaani wanakosa mapenzi, na kuna watu wana mapenzi wanakosa pesa. Kwa mimi nahitaji uwe karibu na mimi. Naonaje Mese?
Mimi sina shida. Mimi nina raha muda wote.
Mese.
Director,
Mese. Mbona sijamaliza naondoka teacher?
mimi nina mikono yangu miwili, nina miguu miwili na macho mawili. Sihitaji kuhudumiwa, ninajihudumia mwenyewe.
Mese.
Director, huna cha kuongea. Unapokuwa na cha kuongea utaniita.
Niko tayari, unaweza kuja Teacher Mercy.
Okay.
Yeah.
Good luck. Hivi nani huwa anakufanyia fanyia usafi?
Vipi, pasafi?
Sana.
Mara nyingi nafanya usafi mwenyewe tu kabla sijaenda shule.
Hivi kwa nini usiweke house girl? Tablet ya nini?
Teacher Mercy, house girls. Ah. Headache. Nishaika house girl kama wawili. Kisha iko ngoja hebu nijaribu, maana napata taabu. Wa kwanza usiku halali, anapanda, anashuka.
Anapanda juu anashuka. Simu, yani ni vituko vingi tu. Nikaona ni mtimu uliye mbali. Wa pili. Huyo ndo yani alikuwa na vituko sana. Unaweza ukarudi hapa ukamkuta kavaa kanga moja afu anatingisha yale mambo yake, yani mchana kweupe. Naye anaenda kama Omari, yani ngwara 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 ngwara. Nikaona naye akalie benchi.
Okay, tuendelee.
Na niko bachelor.
Ya nani?
Ifungue kwanza.
Ya nini?
Asante tu.
Hamna haja, asante kitu chochote kile.
Vipi lakini? You like it?
Yeah, ni nzuri, asante.
Karibu. Very welcome.
Okay. Tuendelee. Jana tuliishia wapi?
By the way, Mercy, kuna kitu nataka nikuombe leo. Kuna sehemu nataka unisaidie.
Good luck, leo tutasoma kweli?
Kwa nini tusome?
Maana mambo yamekuwa mengi.
No, hiyo issue ni jioni. Kusoma tunasoma sasa, hiyo issue ni jioni kabisa.
Okay, nitakusindikiza ya nani?
Okay. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Good Luck. Ana girlfriend wake anampenda sana. Na leo anataka kumfanyia surprise. Na ameniomba mimi Good Luck mwenzake nimchague mtu wa kwenda naye. Na mimi nimekuchagua wewe.
Kwa hiyo mnachaguana marafiki na majina yanafanana.
Yaani ni love tu, tuna kishikaji.
Okay. Tutaenda basi.
Are you sure?
Yeah, tutaenda. Nitakusindikiza.
Kweli Mercy?
Tutaenda.
Asante.
Tuendelee. Jana tuliishia wapi?
Jana ulishia kielezi.
Okay, nilikuelezea vielezi vitatu.
Yeah.
Mwisho tulimalizia hiki na kielezi cha nafsi.
Yeah.
Leo mimi nitakuelezea tu vielezi viwili maana naona muda umechukua sana muda kwa mambo yako.
Yeah.
Okay. Leo tuendelee na kielezi cha a unganishi na kielezi cha si. Hiki kielezi.
Karibu, feel at home, feel free. Sikia kama uko shuleni.
Lakini mbona sioni dalili ya sherehe?
Yeah, actually, unajua sherehe sio lazima watu wengi. Ya fujo, si katoka kaingia. Just me and you. Kwa hiyo hii ndio sherehe yetu. Leo hapa kuna chakula, kama unataka chakula, unataka drinks, anything. Leo sema feel free. Jione kama uko darasani.
Asante.
Kwa hiyo utatumia kinywaji gani?
Mimi napenda red wine.
Oh, red wine. Come over here. Dakika moja, okay? Sawa? You're very welcome. Yeah. Cheers. Well, kama unavyoona hapa ndo kwenye sherehe yetu. Kwa hiyo karibu, feel free, feel at home, jisikie kama upo class.
Okay, asante. Good luck.
Yes.
Naomba kuuliza swali moja tu.
Yeah.
Kila tunapofika nyumbani kwako, kabla tujaanza kusoma huwa unaenda chumbani. Unachukua kama nusu saa hivi, alafu ukirudi unakuwa unanukia udi. Huwa unaenda kufanya nini?
Meditation. Nafanya dakika 15 kila siku kabla sijafanya chochote kile, kwa ajili ya kufikiria mambo ya baadaye.
Okay.
Umejifunzia wapi mambo hayo?
Nilikwambia na kakangu yuko Marekani. Sasa yule kakangu ndo amenifundisha everything.
Okay. Hivi una umri gani wewe?
Naishi 19. Why?
Mambo unayofanya yaendane na umri wako. Unajua?
Yeah, no, watu wengi wanasema hivyo lakini mimi nachukulia simple. By the way, kama nilivyokuambia, drinks, vyapati, yani leo hapa tile, tinywe mpaka tife.
Oh, ingia. Mese.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya wewe?
Nzuri.
Naweza kukaa. Hivi Mese, nikufanyie nini mimi ili ujue nakupenda mama? Eh? Nini nikufanyie? Nini nikutendee? Eh? Manake nimeimba nyimbo zote zimemalizika, bado tu hujaelewa. Eh?
Sidhani kama kuna ambacho utanifanyia afu nikabadilisha mind yangu. Sifikirii.
Okay. Tuache hayo, mimi nimekuitia tu. Mimi nina kaka mzigo. Ungeweza kwenda kuangalia huko, si lazima uangalie hapa. Sasa usizitoe hizo pesa. Walimu wengine wanaweza kuingia hapa afu akaona sisi tunafanya biashara gani?
Kwani za nini sasa?
Sasa unauliza za nini? Kwani wewe umekuja kuomba kazi hapa ya kufundisha, si upate pesa?
Director, mshahara wangu peke yake unanitosha. Na hakuna kitu utakachonifanyia nikabadili mind yangu.
Nani unamchanganya? Unaweza kunishirikisha?
Ni mambo madogo tu. Tuendelee na shule. Okay.
Kuna aina tatu za vitenzi: kitenzi kikuu, kitenzi kishirikishi na kitenzi kisaidizi. Tukianzia na kitenzi kikuu. Good luck. Don't worry, take it easy. Let us continue.
Na mimi unajua mimi siwezi kusoma ukiwa una raha. Itakuwa siwezi kusoma. Siwezi, haipandi kitu. Nimefikiria kitu. Nimeona nikuwekea CD hapa ya kuchekesha, itakutoa stress zako zote hizo. Mimi unaweka nikiwa na mawazo. Yeah, ndio nikuwekee. Please. Dakika mbili. Yaani utaipenda hii. Teacher Mercy. Ah, hii CD ni kali. Iko hapa. Kitu hicho hapo. Enjoy man. Oh. Nzuri kweli, yaani itakufurahisha.
That's the second time you've picked on me. Hey, will you hang this coat in the closet for me? Thanks. What do you think you're trying to do? Can't you take a little joke? Thanks, buddy. You know, I kind of like you. You do? You bet I do.
Ah, sio hivyo. Utaniangusha. Ili haliwezi kunibeba. Umeanza. Umeanza.
Nakupa kidogo tu.
Kwa wapi bwana?
Kwa
Nakukimbia sasa hivi.
Na kuwaza wewe usiku silali, asimanzi. Oh, kwa nini unanitesa na kupenda unajua,
Ah, mimi sitaki bwana.
kila siku unakaa una play me some like a guitar ma, kama clover ndo maana ngoja furaha kwa ukiwepo so useme bye bye.
Ah, mimi sitaki bwana.
Harakati za kukupata zilianza long time na kusaka nkaja kuna first time nikubebe twende ukale good time, ila pesa ilikuwa kuna kipindi kile cha hard time. Sogeza muda kidogo nisake hela mbele ya wajumbe vigogo kama sela na kuomba nyumba na kufunga kama jela kiwa na mavumba tayari kavaa shela.
Mimi sitaki.
Twende mbele sau vitu vya zamani aina kweli shuga wendo namba one.
Bana, mimi sitaki.
Au nikupe nyingine?
Sawa.
Wake up, beauty smile, what you need niteleze. Ruki nami superstar tingisha hizo wezele, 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 wezele. Wakibana bongo, twende kwa madebe, twende club zao, twende tukaruke debe. Sikia hisia zao, sio hisia nazo baby.
Director, vipi unaondoka?
Kuna habari gani mpya?
Unaondoka? Mzee, director, ile kazi ulionituma nimeshaimaliza.
Wacha.
Yaani kila kitu.
Unipe hai. Sasa wewe bwana, tatizo la mkono ndio hilo.
Yes, sasa hapa mzee, yani sasa hivi Goodluck na Mwalimu Mese ni wapenzi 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 kabisa. Yaani msemo wa watu wazima wanasema mambo mambo director, mambo hadharani, yani kila kitu kimekamilika.
Sasa huyo wewe unalihakikishia vipi? Utakuwa na uhakika gani nalo?
Mzee,
Bwana, unataka mpaka nikose hela mafuta mkono?
hilo ni la pili.
Haya,
Kuna la tatu, hilo la pili, kuna moja, mbili na tatu. Hapa sasa
La tatu nalo utataka hela. Utataka pesa.
hapana.
Haya.
Mzee director, yani sasa hivi kwanza vipi utanifaulisha?
Hilo niachie mimi, si ndio kinara?
Okay. Yani ninavyokuambia sasa hivi mwalimu nani director, Mwalimu Mese sasa hivi analala kwa Goodluck, anaamka kwa Goodluck masaa 24. Na nini?
Hapo ndio ninapokuona wewe unaniongopea.
Kwa nini?
Wewe hata lalaje na mwalimu wakati ya mwanafunzi kwenye familia? Unajua kwamba anakaa kwenye familia ya baba na mama.
Director, nimekuelewa. Goodluck mimi ni rafiki yangu wa karibu, yani swaiba wangu. Kwa hiyo ninamjua A to Z maisha yake. Ila sasa baba yao kawaachia nyumba Masaki. Umeona? Baba yao anakaa kwenye nyumba nyingine. Na yeye Goodluck anakaa na kaka yake. Na kaka yake sasa hivi amesafiri, yupo nje kikazi. Kwa hiyo ndo anapata upenyo.
Kwa hiyo ndio
Umeona mama? Na hivi ninavyokuambia Mwalimu Mese kila siku analala, siku nyingine anaamka pale. Yaani sasa wamekuwa mke na mama. Na kila siku Mwalimu Mese anarudishwa na gari, anashushwa pale, mpona pale. Pale pale ndo anaposhushwa Mwalimu Mese. Akirudi mwenyewe analinga ka ka, ka. Yaani mambo yote sasa hivi yako hapa.
hiyo niachie mimi. Sasa mimi nataka nikupe kazi.
Sawa director.
Mimi nataka ufuatilie hii halafu nipo shahidi kamili.
Director, nitabambwa mimi.
Wewe ukibamba Mimi si ndio jaji wako.
Kweli mimi najua director hawezi kuniangusha. Kwa bora tu nilifanya ile kazi. Mimi sasa ninapeleleza.
Haya, wewe nenda.
Nitakuletea ushahidi.
Haya.
Mimi ngoja niwahi dina kidogo.
Haya. Haya, wewe nenda.
Na misoda soda.
Ushapata hela hiyo tena, si basi utawezekana.
Director, wewe wangu bwana.
Pesa zenyewe zote zinaishia kwenye chips kwako nyinyi.
Jiandaa.
Jadili jinsi taasisi mbalimbali za Kiswahili zilivyochangia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Okay.
Taasisi mbalimbali zilizochangia kuenea Kiswahili ni kama BAKITA, TUKI, TAKILUKI na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hizi changia, mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam changia kwa sababu Kiswahili kilitumika kufundishiwa masomo.
Safi sana. Kiswahili ni Kibantu, jadili. Kiswahili ni Kibantu. Haya, endelea.
Napenda kujadili hilo swala linalosema kuwa Kiswahili ni Kibantu kutokana na ushahidi. Kuna ushahidi mbili, wa kihistoria na kiisimu. Ushahidi wa kiisimu tunaona katika inafanana katika unanyumbulika katika mfanano wa mnyumbuliko wa wingi na umoja. Pia inanyumbulika katika tungo. Tatu, ina mfanano katika kisarufi.
Safi sana. Jadili dhima mbalimbali za vitenzi katika lugha.
Zima mbalimbali za vitenzi katika lugha ni kama kudokeza nafsi, kudokeza wakati, huonyesha urejeshi, huonyesha hali ya mazoea, vilevile huonyesha uyakinifu.
Asante, nashukuru sana. Asante kwa ushirikiano wenu darasa, tunaenda pamoja. Nashukuru sana, tutaonana kipindi kijacho.
Shit.
Vipi?
Ulikuwa wapi wewe?
Kulikuwa na kikao cha dharura.
Yaani muda wote nimekaa mimi nakusubiri Mercy. Hicho kikao gani kiishi? Uko kwenye kikao, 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 kikao. Kwa nini?
Jamani, kisingeisha ungeniona hapa mimi leo.
Afu nikupiga siku moja. Shit.
Hi, Mese. Come on. Yani niliyoyasikia leo yamedhihirika wazi. Nzuri, inapendeza. Naomba mnione ofisini kesho mara tu baada ya kuingia. Asanteni. Kwaherini.
Yaani huyu mwanafunzi.
Kono. Yes. Hey, kaka.
Oh, master. Sema mzee.
Hebu enda uniitie Godwin.
Mrs. Oh, sorry, good luck.
Ukiwa na wanafunzi namna hii 10 tu na shule yenyewe inaharibika. Ingia. Pita.
Yes, director.
Hebu toa mkono mfukoni. Godwin. Kwa nini unaniharibia shule yangu wewe? Kwa nini unaiharibu shule? Shule nimeijenga mwenyewe kwa fedha zangu. Nakuja kuharibu wewe mtu mmoja. Okay. Hapa shule umepata elimu au umepata ukahaba God? Elimu. Sasa kama umepata elimu, kwa nini uchanganye elimu na mapenzi kwa wakati mmoja? Okay. Mimi najua sio kosa lako wala sio kosa lenu watu kama nyinyi. Tatizo kosa ni la wazazi wenu, hasa hawa wazazi wenye uwezo kidogo, wanapotoa usafiri kwa ajili ya shule za day kwenda watoto zao shuleni, ndio madhara yake. Kama ungekuwa boarding usingekuwa hivyo Godwin. Okay. Sasa natoa discipline. Siwezi kukaa na mjinga mmoja hawachafue watu 100. Ndio zawadi yako, pelekea mzazi wako. Nitakapokuhitaji nitakupigia simu, nitapigia simu baba yako. Ngoja nikae na cabinet yangu, bodi yangu ya wakurugenzi, alafu utajua nini nakufanya. Naweza kwenda. Naondoka.
Asante, director.
Okay, asante ya nini? Asante zawadi gani niliyokupa? Pili, siku zote hakuna jambo lililokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Hata barabara ina mwanzo na mwisho wake. Sasa na mimi haya maneno ninayosema leo ni ya mwisho. Nini maadili? Nini mkataba wako, kiapo chako wewe mwalimu na wanafunzi? Unaleta uchafu shuleni. Nimejenga mimi hii shule yangu miaka mingapi leo? Nakuja kuichafua sasa. Wewe wanaume wangapi umewaona huko mtaani na matajiri? Unakuja ukadanganya hapo kwa fulana kwa watu. Huyo mwanafunzi huyu hawezi kusoma, Mungu wangu. Hawezi kusoma God. Tayari akili yake jinsi yake yote iko kwenye mapenzi.
Mwingine director anamfundisha tu tuition.
Mbavu itokee huko. Tuition gani unaofundisha? Wewe kunidanganya mimi? Wewe na mimi nani mwenye elimu ya juu? Nani mwenye masters? Wewe na mimi. Tuition. Hiyo tuition ndio hiyo tuition ya kufundishana ukahaba, tuition ya kufundishana unyago. Mbavu kubwa wewe. Mimi siwezi kukubali ujinga huu ndani ya shule yangu. Lazima nitoe discipline. Na hiyo ndio zawadi yako. Na huu ni mwanzo tu, na hakikisha sheria inafuata mkondo wake juu ya hili. Chukua. Toa uso wako uchafu kwenye macho yangu. Jinga mkubwa. Mese. Hicho kilichokuwa ndani na ndicho zawadi tosha na nafasi tosha niliyokupa kwa ajili ya kuendelea na uchafu wako nje ya jengo langu.
Mercy. Nakutumia message ujibu, simu hutaki kurespond. What's wrong with you? Mercy. Naongea na wewe. Mbona unanidharau? Mercy. Kwa kuwa nimepewa suspension ndio maana unanidharau. Ndio nimepewa suspension. Hujui?
Mimi nimefukuzwa kazi.
Oh my God.
Umefukuzwa kazi? Lakini nitakusaidia Mercy. You know I love you. I promise you nitakusaidia. Sitakuacha hivyo hivi Mercy. Nitaongea na baba na atakuweka kwenye kampuni yake. Are you happy?
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Yes, I'm happy.
Sawa, eh? Nakupenda Mercy. Nitafanya chochote ili mradi kikubwa kwa ajili yako ufurahi. Na naahidi kuwa na wewe milele mpaka siku matarumbeta itapolia. Pam param pam pam param pam. Pararam pam pam param pam. Are you happy now?
Yes, I'm happy.
Okay.
Hello, good luck.
Yes, Daddy.
What's up?
What's up, Daddy? Cool.
Yeah.
Let's go.
Marhaba. Uko na appointment za Kiswahili Swahili?
Nah, sorry, Daddy. Foleni kubwa, yani just I'm so sorry.
Hiyo ndio njia ya kujitetea sio Tanzania. Nadhani wewe ukimaliza masomo uende kwa ndugu yako Marekani ukajifunze namna ya ku keep time kama kwa watu walioendelea na wasomi.
No, Marekani no, Daddy. Naishi TZ. Marekani hapana, Daddy. I'm sorry, Daddy.
Okay, nieleze shida yako hapa kwa sababu sasa nikachelewa mimi appointment zangu kwa excuse ya traffic jam, traffic jam.
Yeah, Daddy. Na rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Yasini. Sasa Yasini ana dadake anaitwa Mercy na wamenifuata wanatafuta kazi. Mercy anatafuta kazi. Na kama unavyojua Daddy, kazi za siku hizi mpaka kuchomekana. So wamenifuata niwasaidie. Nimeona nikufuate Daddy.
Anaweza kufanya kazi gani?
Amesema kazi yote ofisini anaweza.
Mlete ofisini tuone anaweza kufanya kazi gani.
Sawa Daddy, nitashukuru sana.
Okay. Umesema cool eh?
Cool like a fish in a pool.
Okay.
Daddy.
All right.
Okay, bye Daddy.
Okay, bye. Binti, hujambo?
Jambo shikamoo.
Marhaba. Hujaogopa kuingia ofisi mwenyewe haipo, ukisingiziwa miiba je?
Na hicho ndicho kilichonifanya niingie. Maana nimechungulia nikakuta kuna vitu vya thamani vya kubeba, nikaona si busara nikakaa nje, mtu mwingine akachukua akaondoka navyo. Ni bora niingie ndani nivilinde.
Very clever. Yeah. Mbona uko hapa?
Mimi naitwa Mese. Ni dada wa rafiki yake na Goodluck.
Ah, Messi. Yeah. Umekuja na CV zako?
Ndio.
Mm-hmm. Safi sana. Na uko tayari kufanya kazi siku yote?
Yeah, hata kesho niko tayari siku yoyote baba.
Vizuri sana. Sasa katika barua ya maombi uadresi administrative assistant na uende kwenye serikali za mitaa kwa ajili ya barua ya utambulisho na picha za rangi mbili. Vijana hivyo straight away anza kazi.
Nashukuru sana baba.
Sawa.
Asante.
Okay. Asante sana.
Haya, kazi njema.
Asante sana. Binti. Hii tutafanya nauli.
Asante sana baba.
Okay.
Asante. Nashukuru.
Okay, asante. Nitafurahi kama utaniandikia
Andikia namba yako ya simu hapa. Ndio contact.
Nashukuru baba, kazi njema.
Okay.
Okay.
Unajua kuimba nyimbo za kwenu? Sasa ngoja nikuimbie sasa. Na hapa haki ya Mungu wewe, mume wangu ana hila wewe. Na hapa haki ya Mungu wewe, mume wangu ana hila wewe. Jana kanunua nyama wewe, kahesabu vipande wewe. Kimoja kikipotea wewe, mwenzenu leo napigwa wewe. Tiki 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 tiki. Nimepata kazi. Nimepata kazi kwa Black. Nimepata kazi. Oh, asante Mungu. Nimepata kazi. Sasa nimeshusha mzigo. Nimeshusha mzigo.
Umeshusha mzigo?
Nimeshusha mzigo.
Mzigo gani?
Nimeshusha mzigo wa mawazo. Nimeshusha mzigo wa mawazo.
Nafurahi. Nilikwambia kwetu huwaga hamna mawazo, na ninachokifanya mimi milele huwa kina uhakika. Umekubali kama leo? Umekubali? Ah, inatosha basi. Umefurahi? Sure. Karibu ndani. Karibu. Karibu. Umekubali?
Sasa mimi natoka kidogo. Halafu huko kwenye floor. Mbona upokee simu?
Hapana, bipu tu.
Taka makala laki 3 hivi.
Ninunue nini?
Humu ndani kila kitu kipo. Matumizi yako ya kawaida. Alafu jioni nitakuletea vingine.
Asante.
Sawa?
Okay.
Unikumbushe. Unapokea simu?
Anabipu yani, si nimekwambia anasumbua tu.
Baada ya siku mbili nikuandikia kibali ili upate gari ya ofisi upate kuitumia. Upate kutumia gari ya ofisi.
Sasa nunulia ya kwangu jamani.
Hiyo ndio kuuliza. Mpenzi. Okay.
Okay, asante. Takumisi.
Hata mimi pia.
Mercy. Mercy. Mbona umebadilika mpenzi wangu?
Nimebadilika kivipi?
Sikuoni mpenzi wangu, upokei simu zangu mpaka nije nikusubiri kwako hapa kama mlinzi, na bado ukipita unanidharau. Nini mbaya?
Nachoka sana siku hizi bwana, kazi nyingi.
Okay, unachoka, sawa. Unachoka kiasi hutaki hata kujibu message. Jibu message basi. Au nijulishe kwenye simu umechoka, sikuelewi.
Labda nikwambie ukweli. Hivi unajua wewe ni mdogo sana kwangu. Yaani mpaka naona aibu kuongozana na wewe. Rafiki zangu wananicheka.
Yaani Mercy, unajua leo mimi ndo mdogo.
Ndio hivyo, unajua sasa hivi hata nikisema niendelee kuwa na wewe babako akijua, yani nitakuwa umeniharibia maisha kabisa, maana nitafukuzwa kazi.
Hivi Mercy, unajua mimi nimefukuzwa shule yote kwa ajili yako.
Sasa unanilaumu? Mimi mbona nimefukuzwa kazi kwa ajili yako?
Mimi sikulaumu Mercy, nakukumbusha tu jinsi gani nakupenda mpenzi wangu. Na nimekutafutia mpaka kazi. Leo una maisha mazuri mpenzi, angalia unavyopendeza.
Kwa unataka kuniambia maisha yangu nilionayo mimi ni wewe? Kwa hiyo unaninyanyasa, si ndio?
Na, sisemi hivyo.
Basi nenda kamwambie babako anifukuze kazi ili uone raha. Maana unataka kuninyanyasa sasa.
Mercy, naona leo uko sawa mpenzi. Nitakutafuta siku nyingine. Direct.
Oya. Eh. Hebu njoo nifungulie, niko hapo nje getini. Niko nje getini, njoo nifungulie bwana. Faster, poa. Je, bomba kabisa.
Kama kaa. Nimelala rafiki yangu, yani no.
Yaani ulale mchana huu.
Unajua hangover ndugu yangu.
Kidogo wewe, kidogo ndio maana baba
Unakujaje leo na misosi? Umejaa.
Bomba vipi wewe?
Fresh tu, vipi chuo?
Sio mzuka yani.
Masista du vipi?
Acha masista du kwanza. Last week wale wa jamaa walitubana kishenzi yani. Whole week taste taste taste, tulikuwa busy kinoma yani.
Uh-huh.
Lakini at least alhamdulillah yani this week tume clear yani, tunamshukuru Mungu yani.
Okay, that's good.
This week yani tuko free kabisa.
That's right.
Ndio maana simana nimekuja mdogo wangu hapa kukutembelea.
Karibu bwana. Mimi nipo kama unavyoniona, yani nina mawazo kweli rafiki yangu.
Yeah.
Mi bwana, my brother, na matatizo.
Tatizo gani mzee wangu?
Yaani uweze mimi sitoki nje nalala tu. Mawazo, stress. Kweli rafiki yangu, yani nalala tu, niko nimelala yani.
Hey, bro. This time unalala na maana usomi siku hizi.
Yaani hata kusoma nimepunguza yani si. Kusoma somo, unajua hata kusoma somo si.
Unawaza nini sasa?
Huyu mwanamke Mercy huyu.
Bro.
Ananitesa sana, huwezi jua.
Nini tatizo? Eh? Tatizo ni nini? Eh? Kila siku nikikupigia simu hauchoki kumsifia Mercy. Eh? Mercy hivi, Mercy vile, Mercy ananijali, hamna mwanamke kama Mercy. Leo unakuja kuniambia issue gani? Mercy ndio hivi.
I know nimekupigia nimekuambia, lakini Mercy amebadilika, sio yule ninayokuambia. Yaani amebadilika totally, amebadilika Mercy. Na anashindwa kuniambia nilichomkosea nini mpaka anaanza kubadilika namna hiyo. Yaani kibinadamu inabidi aniambie nini nimemkosea, nijirekebishe. Aniambii. Na kinachoniuma zaidi, tangu amepata kazi ndio amezidi kuchange. Alafu nikifikiria mimi ndio nilomtafutia ile kazi.
I know brother, shai kuniambia issue yako.
Inaniuma sana.
Sorry brother.
Na kingine juzi nimemfuata kwake juzi. Msubiri nje muda mrefu anakuja. Namsubiri anaingia tu, namfuata Mercy, Mercy. Ananijibu kwa jeuri kwamba niachane naye eti mi bado dogo janja.
Oh God. Kakwambia vile?
Yeah.
Da. Bro, this girl. Ude mkweli sio bro. Da. Hebu sikiliza kwanza. Unasikia bro? Look at me brother. Sikiza kwanza. Hebu jaribia kumfuatilia. Labda kuna njemba namsumbua. Leo sorry. Kesho ni Sunday, right?
Yeah.
Yeah. Sikiza sasa kwa makini. Sawa? Kesho Sunday. Hebu jaribu nenda jaribu kwenda kwake. Right?
And then?
Yaani nenda kwake, usimpigie wala usimwambie mimi nakuja, au sio, mshtukize tu. Labda unaweza kumkuta yuko na njemba ndani. And then hata kama bro, listen, listen, listen first. Please listen to me. Hata kama hana, labda anaweza kukufanyia vitendo vyote, labda anamsubiri boyfriend wake nyumbani, ukija, oh good luck you here, afu anaweza anaweza kukupotezea, unajua kupotezea eh? Anakuambia sasa hivi natoka bro, umekuja sasa hivi dogo, umeona eh? Anaweza kukwambia vitu kama hivyo yani.
Lakini hivyo nadhani mimi Mercy ninavyompenda nikimkuta na mwanamume.
Bro, kilichobaki ni nini? Yaani mkutana na mwanaume bado unamwaza Mercy. Piga shit, yani mshiti. Yaani mkutana na mwanaume bado unamwaza Mercy bro. Vipi dogo? Eh? Yaani pale inabidi mfukuzishe kazi ile sijui wapi. Yaani vitu vyovyote ulivyomfanyia yani inakuwa opposite. Eh? Yaani yeye akishafukuzishwa kazi, wewe kazi si umempa wewe mwenyewe.
Yeah.
Right? Eh, akikaa mtaani ndo atapata akili nani alikuwa anamweka mjini. Okay?
Yeah.
Yeah, jui kwamba nani anamweka mjini eh? Afu fanya hivi bro. Hebu rudisha heshima yetu. Spendi bro wangu yani ukiwa unawaza yani.
Ah.
Spendi kabisa bro wangu ukiwa unawaza. Please man. Hebu kwanza nimemiss sana ile PS kwa. Afu kuna CD mpya uliokuja nayo?
Yeah, iko hapo Formula 1.
Brother, umeletea Formula 1.
Unakumbuka mambo yako?
Ai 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 yes, unajua barabara unavyofanyaje? Ngoja nikahukumu uta kama show you how to race brother.
Mshit. Fine. Unaenda wapi weekend kama hii?
Kwa rafiki zangu.
Kwa rafiki zako, mbona hujaniambia?
Nikwambie wewe nani?
Unasemaje?
Nakwambia nikwambie wewe nani? Mimi najiamlia mwenyewe, sina bwana, sina.
Unasemaje? Mercy. Mercy. I'm sorry, Mercy. I'm sorry. I love you.
Ah, good luck.
Yeah, Dad.
Karibu.
Shikamoo Dad.
Marhaba, karibu.
Hali yako? Salama.
Salama.
Mhm.
Vipi kakako amekupigia kueleza kama amepata kazi?
Yeah, niliona miss call yake lakini nadhani ndo alitaka kuniambia hiyo habari.
Basi nadhani miskoli ilikuwa sababu anakuelezea.
No.
Lakini alalamika kwamba kodi kule kwa sababu ni ugenini wanamkata hela nyingi sana.
Da, nasikia kiu dadi. Hamna kinywaji chochote.
Kiu. Unataka kunywa nini?
Soda, juice, chochote dadi.
Ah, okay, ngoja. Basi ngoja nikuletee bwana.
No, dadi.
Ni hapa jikoni dakika moja.
Sio sawa dadi, pumzika mwanao, nipo hapo uhangaike kwa nini dadi? Sio sawa. Please bana. Come on, naenda tu sijali. Sijali kabisa. Mercy. Mercy.
Hii kunaambia issue yako.
Inaniuma sana.
Sorry brother.
Na kingine juzi nimemfuata kwake juzi. Msubiri nje. Muda mrefu anakuja. Namsubiri anaingia tu, namfuata Mercy, Mercy. Ananijibu kwa jeuri kwamba niachana naye eti mi bado dogo janja.
Oh God. Kakwambia vile?
Yeah.
Da. Bro, this girl. Ude mkweli sio bro. Da. Hebu sikiliza kwanza. Unasikia bro? Look at me brother. Sikiliza kwanza. Hebu jaribia kumfuatilia. Labda kuna njemba anamsumbua. Leo Sunday. Kesho ni Sunday, right?
Yeah.
Yeah. Sikiliza sasa kwa makini. Sawa? Kesho Sunday. Hebu jaribu nenda kwa, yani jaribu kwenda kwake. Right?
And then?
Yaani nenda kwake, usimpigie wala usimwambie mimi nakuja, au sio, mshtukize tu. Labda unaweza kumkuta yuko na njemba ndani. And then hata kama bro, listen, listen, listen first. Please listen to me. Hata kama hana, labda anaweza kukufanyia vitendo vyote, labda anamsubiri boyfriend wake nyumbani, ukija, oh good luck you here, afu anaweza kukupotezea, unajua kupotezea eh? Anakuambia sasa hivi natoka bro, umekuja sasa hivi dogo, umeona eh? Anaweza kukwambia vitu kama hivyo yani.
Lakini hivi unadhani mimi Mercy ninavyompenda nikimkuta na mwanamume?
Bro, kilichobaki ni nini? Yaani mkutana na mwanaume bado unamwaza Mercy. Piga shit, yani mshiti. Yaani mkutana na mwanaume bado unamwaza Mercy bro. Vipi dogo? Eh? Yaani pale inabidi mfukuzishe kazi ile sijui wapi. Yaani vitu vyovyote ulivyomfanyia yani inakuwa opposite. Eh? Yaani yule akishafukuzishwa kazi, wewe kazi si umempa wewe mwenyewe.
Yeah.
Right? Eh, akikaa mtaani ndo atapata akili nani alikuwa anamweka mjini. Okay?
Yeah.
Yeah, ajue kwamba nani anamweka mjini eh? Afu fanya hivi bro. Hebu rudisha heshima yetu. Spendi bro wangu yani ukiwa unawaza yani.
Ah.
Spendi kabisa bro wangu ukiwa unawaza. Please man. Hebu kwanza nimemiss sana ile PS kwapi? Afu kuna CD mpya uliokuja nayo?
Yeah, iko hapo Formula 1.
Brother, umeletea Formula 1.
Unakumbuka mambo yako?
Ai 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 yes, unajua barabara unapofanyaje? Ngoja nikakukumbuka kama show you how to race brother.
Mchezo. Fine. Unaenda wapi weekend kama hii?
Kwa rafiki zangu.
Kwa rafiki zako, mbona hujaniambia?
Nikwambie wewe nani?
Unasemaje?
Nakwambia nikwambie wewe nani? Mimi najiamlia mwenyewe, sina bwana, sina
Unasemaje?
Mercy! Mercy! I'm sorry, Mercy, I'm sorry, I love you.
Ah, good luck.
Yeah, Dad.
Karibu.
Shikamoo Dad.
Marhaba, karibu.
Hali yako? Salama.
Sawa.
Mhm.
Vipi kakako amekupigia kueleza kama amepata kazi?
Yeah, niliona miss call yake lakini nadhani ndo alitaka kuniambia hiyo habari.
Basi nadhani sikuli ilikuwa sababu ya kuelezea.
No.
Lakini alalamika kwamba kodi kule kwa sababu ni ugenini wanataka hela nyingi sana.
Da, nasikia kiu dadi. Hamna kinywaji chochote.
Kiu. Unataka kunywa nini?
Soda, juice, chochote dadi.
Aha, okay, ngoja. Basi ngoja nikuletee bwana.
No, dadi.
Ni hapa jikoni dakika moja.
Sio ustaarabu dadi. Pumzika mwanao, nipo hapo uhangaike. Kwa nini dadi? Sio ustaarabu. Please bana. Come on, naenda tu, sijali. Sijali kabisa. Mercy. Mercy.